Mbele yenu sisi ni uongozi kutoka chama cha ushirika cha akiba na mikopo Nundu SACCOS, ambao basi sisi chama chetu kina taratibu ya uongozi. Tuna bodi, lakini pia tuna mwakilishi kutoka kwa wananchi na tuna kamati ya usimamizi. Shughuli yetu ile ndani ya chama cha ushirika Nundu SACCOS tunafanya shughuli za huduma kwa siku 5, Jumatatu mpaka Ijumaa. Siku nyingine zinakuwa za weekend. Lakini basi pia kuna weekend za kawaida za sikukuu na zenyewe weekend zinaendelea. Ila sasa kwenye shughuli zetu hizi ambazo tunasaidiana katika huduma hii ya kijamii, pia tunatoa mara kwa mara tunatoa huduma katika nyanja mbalimbali, hasa kwa jamii kwenye shughuli mbalimbali na pia vile vile kwenye shida mbalimbali ambazo zipo, hususani mahitaji kama hivi ambavyo mara baada ya kusikia nyinyi wenzetu Yakobi muna jambo munaendelea kushughulika shughulika, tulikuwa hatujapanuka panuka sana. Kwa mwaka huu sasa tumeona vema zaidi tupanuke, tuone na hitaji la wenzetu. Wenzetu wanasema upendo unatakiwa kushirikiana kulia pamoja. Basi tukasema hebu tujifunze wenzetu wa jirani Yakobi huku tunaweza tukaungana nao katika jambo lipi la kijamii, tukaona tunatembea pamoja. Tulipokuja kujifunza kwa uongozi husika, miongoni mwake ni mwenyekiti pamoja na mganga, basi tukaona ni vema zaidi hebu tuje tuunge jitihada hii ambayo nyinyi wenzetu mmekuwa mkionja kwamba ina shida kidogo kwa ajili ya kuweza kusaidiana. Basi na sisi tulivyoenda kukaa na bodi tukaona yafaa tufanye hicho ambacho tumeona tukifanye kwenu, kuunga mkono nguvu na jitihada zinazoendelea hapa. Tumeamua tuchukue walau mifuko 74 ya simenti ambayo itaweza kuwasaidia walau kupunguza walau makali katika shughuli hii mnayoendelea nayo. Tuungane nanyi kwa pamoja. Ni 1,704,000 jumla ya huo msaada ambao tunaunga nyinyi wenzetu mkono ili walao tuweze kupunguza makali pale ambapo wenzetu tunawaona mnatembea. Tuseme asante sana kwa shughuli, asante sana kwa yote. Tunazidi kuwaombea, tuzidi kuombeana pia katika kufanikisha haya. Tunategemea walau tufike kwenye mafanikio siku tuone madaktari wetu wapo hapa na shughuli walau ya kuhudumia wagonjwa wetu inaendelea, na mwisho mwishoni basi faraja iweze kuenea kwetu sote.
Kwa majina naitwa Antoni Mabiatu Simlange, ni makamu mwenyekiti. Kwa hiyo mimi napenda kuwakaribisha wenzetu wa Yakobi, karibu Nundu SACCOS. SACCOS yetu ina riba nafuu sana, karibuni sana, ukijionee mwenyewe. Karibuni tena, utaenda kusema jamani, nimechelewa wapi, afadhali ningelifika Nundu SACCOS. Karibuni sana wanawake na wanaume, karibu sana.
Na naitwa Floyd Bruno Mketi, ni mjumbe wa bodi Nundu SACCOS. Kwa maana leo tumekuja labda kutoa kidogo ambacho tunacho hapa, lakini baada ya kutoa hicho, mimi nafikiri tunasema na nyinyi karibu muweze kujiunga na SACCOS yetu Nundu ili muone ni nini kinachoendelea. Maana nafikiri mko wachache, pamoja na uchache wenu mliokuwa nao huo, nafikiri mtakuwa wawakilishi huko kwa wananchi. Maana tumeona hapa kuna wenyekiti wa vitongoji baadhi, kuna mwenyekiti mtendaji, nafikiri ndio serikali. Mtaenda huko kuhamasisha ili muone, tuone na sisi angalau kusema tulienda Yakobi bwana, tunashukuru na sisi tumepata watu 20 30, tunashukuru. Baada ya hayo machache nisema asanteni na hongereni sana kwa mradi ambao unaendelea.
Kwa majina naitwa Valeriana Kilasi, ni mjumbe wa kamati ya mikopo Nundu SACCOS. Tunawakaribisha, sisi tunapokea watu wote, hasa kata ya Yakobi. Tulipenda wote tuwe pamoja, tuwe chama kimoja. Karibuni sana.
Sana. Taratibu za namna ya kujiunga kwamba kiingilio ni 50,000. Pale tuna mchango wa jengo, tuna jengo la ofisi na ukumbi. Mchango wa jengo ni 100,000. Tuna hisa. Tuna hisa 46. Hisa moja yenye thamani ya shilingi 5,000. Hisa 46 zenye thamani ya shilingi 230,000. Kuna akiba ya kuanzia ya mwanachama. Akiba ya kuanzia ni 10,000. Ukiwa na zaidi hapo unaruhusiwa ni akaunti zako. Hisa ya hiari ambayo wanaita amana ya kuanzia ni 5,000. Jumla ya vyote inakuwa ni shilingi 395,000. Ukishamaliza hapo, wewe sasa ni mwanachama halali, unaruhusiwa kushiriki mikutano na kuuliza jambo lolote lile kuhusu chama. Baada ya hapo, kinachofuata ni spidi yako kuendelea kufanya nini? Kuingiza akiba zako. Ni spidi yako kutokana na fursa ya maendeleo yako na mipango yako ya maendeleo unayofikiria. Lakini baada ya hapo tunawakaribisha, tutawaachia vipeperushi hapa ili kila mtu anayehitaji ajue kuna masharti, kuna namba za simu mtapewa hapa. Yeyote anayetaka kuuliza jambo lolote lile, mnakaribishwa sana. Asante sana.
Pokea mchango huu kwa mikono miwili, na tunaomba tuwaahidi kwa kadiri mlivyotoa kwa imani, nasi imani hiyo tutaibeba vile vile. Tutafanya kazi hii kwa uaminifu na tutaitumia kwa uaminifu, na tunaahidi kuanzia leo mpaka leo ni tarehe 28, mpaka inapofika tarehe 28 ili jengo litakuwa limeisha kwa hatua ya kwanza ya kupaua na kuwezeka, kwa sababu tayari sapota mmeshatupatia, na tunaamini kuanzia kesho mpaka Jumatano tutakuwa tumeshamimina jamvi hapa. Baada ya hapo tunaanza kuta. Tunawashukuruni sana sana. Niwashukuru sana viongozi. Kwanza tumepokea na semina namna ya kujiunga na chama cha ushirika na mikopo Nundu, nasi tunalipokea kwa mikono miwili. Nami kwa niaba ya viongozi wenzangu, tutakapokuwa tunaliwasilisha hili kwa wananchi kwenye mikutano, kwa kupokea mchango huu na mambo mazuri ambayo mmetueleza hapa, tunakwenda kuwaelekeza wananchi juu ya kujiunga na chama hiki cha ushirika na mikopo pale Nundu. Lakini pia na sisi tutakuwa wadau wa chama hiki, ili na sisi pengine mwakani tunapokwenda kupeleka misaada hii mahali pengine, basi na sisi tuwe tumechangia asilimia kadhaa kutoka kwenye chama hiki cha ushirika na mikopo Nundu.
Imani na kwa uongozi uliopo na kwa msaada mlioutoa, aidha ndani ya mwaka huu nyumba inaweza ikawa imeisha na watu wakaanza kuhamia kwa ajili ya huduma za kiafya zaidi. Lakini zaidi na zaidi nipende kutoa pongezi sana kwenu nyinyi, kwa sababu haikuwa rahisi. Ukiangalia kwa mazungumzo yenu mnayasema kwamba inawezekana Yakobi hawapo katika ushirika huo, lakini umeweza kutoka huko umekuja sehemu ambako hamna ushirika huo na kuweza kuleta huo mkopo na kuweza kuleta elimu ya mikopo hiyo. Haikuwa rahisi sana kupeleka huduma ambako hamna washirika, sio rahisi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa weledi wenu na maono yenu mna neno la kusema ndani ya kijiji cha Yakobi. Ndani ya kijiji cha Yakobi kuna kitu cha kujifunza.